Taasisi Apps Girls inayojishughulisha na kuhamasisha wasichana wengi kupenda masomo ya sayansi ilishirikiana na kampuni ya Tigo Tanzania kuwapeleka wanafunzi katika shindano la robot katika kuhakikisha ni kwa namna gani tunaweza kupambana na ongezeko la hewa ya carbon huko Geneva, na vijana wa Kitanzania wakafanyikiwa kushika nafasi ya pili, ambapo waziri wa habari na teknolojia habari Nape Moses Nnauye amesema kuwa takwimu duniani zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanawake katika TEHAMA wapo nyuma, hivyo nchi zinazoendelea kama vile Tanzania fursa zipo nyingi, hata kilimo TEHAMA inahitajika.
Mfano huu ni mfano mzuri, umetuonyesha kwamba kumbe wakishiriki wanaweza. Kama wameweza kwenda duniani, wameshiriki na wameshinda, maana yake inawezekana kabisa mabinti wanaweza kufanya vizuri pengine kuliko hata vijana wa kiume. Kwa hiyo nawashukuru sana Apps and Girls kwa kazi hii nzuri, lakini niwapongeze vijana wenyewe kwa kushiriki na kushinda na kuletea heshima taifa letu, lakini pia na kuwahamasisha mabinti wenzenu lakini na vijana wa kiume kwamba kumbe ziko fursa katika TEHAMA, ziko fursa katika kutumia TEHAMA kufanya mabadiliko. Sasa kwenye nchi hizi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, fursa ni nyingi sana za kutumia TEHAMA kuleta mageuzi.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema kuwa kilimo kinahitaji uwepo wa teknolojia, hivyo yupo tayari kushirikiana na vijana watakokuja na teknolojia za kilimo.
Na kilimo ni science and technology. That's the truth. Na sisi tuko nyuma kwa sababu kwa muda mrefu kilimo chetu kimekuwa hakiembrace umuhimu wa sayansi na teknolojia. Na technology ni linkages, ni infrastructure. Nazalisha, nafikaje sokoni? Niko kwangu Nzega, nimezalisha mpunga na uuzaje soko la Tandika? Umenielewa? Nimelima, niko ofisini, lakini maji shambani yamepungua, ninajuaje kwamba unyevu umefanyaje? Umepungua. How can I use technology ku make sure infrastructure yangu ya irrigation niliyoweka kwenye shamba langu inaweza ikawa on and off, kuweza kufanya namna hii. Na jambo la kushukuru, tutaongea na Mheshimiwa Waziri, I think tuta come up na a platform ambayo tutakuwa na annual recognition event ambazo tunafanya competition ya technology zinazogusa agriculture na kutoa awards at the end of the year.
Nancy Kaale, afisa wa Apps Girls, pamoja na mkuu wa ubunifu wa taasisi hiyo Raymond Benedict, wamesema kuwa taasisi yao ilianza ushiriki wa mashindano hayo ya robot tokea mwaka 2017.
Ilionekana kuna gap kubwa kati ya wasichana ambao wanafanya mambo ya sayansi na teknolojia na wavulana wanaofanya mambo ya sayansi na teknolojia. Huenda jamii iliwaaminisha kwamba haya mambo ni ya kiume. So Apps and Girls ikaanzisha huu mkakati ama hii process kwa ajili ya kuongeza wasichana wengi ambao wanapenda mambo ya sayansi na teknolojia, na tuna program nyingi tofauti tofauti tunafanya. Tuna program za mashuleni, tunawafundisha watoto kutengeneza mifumo tofauti ya teknolojia kama website, mobile application, lakini pia tunaongezea na elimu ya ujasiriamali na biashara. Lengo ni kuwawezesha hawa wasichana si tu kutumia teknolojia kufaulu kwenye careers, lakini pia kujaribu kuangalia changamoto gani ambazo zinatupata kwenye jamii zetu na kujaribu kutumia teknolojia kuzitatua.
Ya mwaka huu ambayo tulikuwa nayo, tumeenda kushiriki mashindano ya robotics ambayo theme kubwa ilikuwa ni carbon capture, kuweza kuwahimiza vijana waweze kuangalia namna gani wanaweza wakakabiliana na changamoto ya ongezeko la hewa ya carbon ambayo inazidi kuongezeka hapa duniani. Kwa hiyo wanafunzi walipewa vifaa vya kutengeneza robot, lakini pia wakapewa challenges kwamba robot inatakiwa ifanye task mbili, moja mbili, alafu katika ku perform hizo task robot inapata points na baadaye anapatikana mshindi. Lengo ilikuwa ni kufundisha kwanza kufundisha kuhusiana na STEM, Science, Engineering, Technology na Mathematics, lakini baada ya hapo sasa wanafunzi hao ambao wamepata hiyo knowledge waweze kwenda kwenye nchi zao na waweze kuja na solution tofauti tofauti za kukabiliana na masuala mazima ya ongezeko la hiyo hewa ya carbon. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya wanafunzi watano ambao waliweza kutuwakilisha kwenye mashindano haya nchini Switzerland, na Tumeweza kushinda kwenye mashindano haya kwa kuchukua nafasi ya pili kama Winning Alliance tukiwa pamoja na nchi zingine.